Umekutana na channel yangu, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Na video ya siku ya leo tutaangalia utunzaji wa ngozi. Naamini wote tulipokuwa wadogo tulikuwa tuna ngozi fulani hivi nzuri laini, zinateleza, but maafa ya maisha, lifestyle, vyakula tunavyokula, mazingira tuliyokulia au tunayoishi yanabadilisha mionekano ya ngozi yetu. Kuna vitu si wanatumia vitu vya asili vyote, kwa sababu vitu vingine ndio ni vizuri ambavyo unaweza kuvitumia, lakini mpaka upate original. Wengi original hatuwezi kuvipata kwa sababu ni gharama, na feki vilivyopo vinatuletea maafa. Kwa hiyo stick to the natural products. Natural product never goes wrong. Japokuwa tuna natural pia inatakiwa originally natural, isiwe imechanganywa na vitu vingine vingi vikaharibu uhalisia. So leo bwana, leo nitaonyesha bidhaa ambazo mimi nazitumia. Vitu vichache sana kuhakikisha ngozi yangu inakuwa perfect, inakuwa soft, inang'aa, inakuwa na unyevunyevu na pia najikinga na jua naturally bila kutumia vitu ambavyo viko too deep. Okay, sasa sabuni, kwenye upande wa sabuni guys, natumia black soap. Yeah, this one. Ni ndogo kwa sababu naipakia usoni tu, kwa hiyo huwa naikata vipande. But the whole package ni hii hapa. Nita insert picha, nadhani unaiona. Nasafisha uso wangu kwa kutumia hii sabuni black soap. Black soap haina kemikali yoyote na ina virutubisho ambavyo ni muhimu sana kwenye ngozi, ondolea uchafu wote kama ambavyo sabuni inaondoa, lakini ina virutubisho vya ziada kwa ajili ya utunzaji wa ngozi yako. Inaisaidia ngozi yako isipate chunusi, inasaidia ngozi yako isipate excess oil, yani mafuta ya ziada yale ambayo most of the time huwa yanapelekea kutokea kwa chunusi. Lakini pia hii sabuni inakusaidia usipauke, yani ukakakamaa uso. Black soap. Hii black soap ni very perfect kwa ngozi yeyote. I really love it. Yani kwa utunzaji wa ngozi, kutunza ngozi, ngozi nzuri sio lazima iwe ngozi nyeupe guys. Ngozi yako hiyo, rangi yako uipendezeshe iwe ya kunawiri. Ngozi yako wewe, sio unaweza kuichubua inakuwa nyeupe unasema okay, I'm just lightening. Okay, you are lightening honey. No problem with lightening, but be careful, okay? Maliza kusafisha uso wangu vizuri, napaka hii gel. Hii gel unajisikia tu unakuwa soft instantly. Like ina character fulani hivi cha kurelax. Yaani unajifeel relax jinsi inavyoteleza, like it's nature, ni nature ya aloe vera kuteleza na nini, but this gel is just so perfect. Kwa nikishamaliza kuosha uso, naipaka hii gel na iacha kwa nusu saa kuhakikisha ina sink in my face, inahakikisha kwamba everything is perfect, okay? Aloe vera gel na yenyewe pia inazuia uso kuharibika, ngozi kutokewa na chunusi au vipele. Inasaidia uso wako unakuwa na kale ka effect cha glass, yani una glow fulani hivi, yani unakuwa very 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 smooth na una glow vizuri kwa aloe vera gel. Ngozi kavu, ngozi ya mafuta, wote wanatumia hii product. Unafanya ngozi yako, unaifanya ngozi yako inabakiwa, inakuwa ina afya. Okay guys, aloe vera gel imeshakauka. What next ni kwamba nitatumia tena sabuni hii kuiondoa. Then tutamalizia kwa kupaka mafuta ya shea butter ambayo nishaikuelezea kwamba haya mpaka upate original yake ndio yapake. Okay? Hii ni shea butter na hii shea butter nimeifanya imekuwa laini mno. Like it's so, yani sijui hata kama unaweza ukaona this softness, like it's so perfect. Kwa hiyo hii ni product ya mwisho napaka naenda kulala. Hizi zote kwa pamoja zinanifanya mimi nabakiwa na moisture kwenye ngozi yangu, inafanya uso wangu unakuwa soft guys, as you can see. Sijui kama kamera inaonyesha softness of my face, lakini I'm loving what I'm doing. Ni product tatu tu, na hizi pia ukizihitaji nitakupatia. Sabuni huwa tunauza 10,000. Sio kwa ajili ya marketing guys, unaweza kuitafuta sehemu yoyote. Kama ukipata original, wewe chukua, sio lazima uchukue kwangu, lakini ukichukua kwangu uhakika original ndio mkubwa zaidi. Oh jeez, you know. So mafuta ya shea butter pia tunayo, sabuni tunayo, aloe vera zipo. Aloe vera Kama ni subscriber wa Joan Fitness utaipata kwa shilingi 5,000 tu, na sabuni 10,000 na mafuta 25,000. Hii ndio package ambayo mimi naitumia. Haizidi hata elfu, haifiki 50,000. Ukijumlisha hapa ni 40,000 tu. And I'm enjoying life. Sina kemikali yoyote usoni, kila kitu kiko very perfect. So.